Miezi hii miwili tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba kila senti inayopaswa kukusanywa kama kodi ama ushuru ama ada unakusanywa pasipo kupoteza hata senti moja. Kwa hiyo nimewaita ndugu zangu, niwaombe sana, nawaomba tena, nawaomba tena, wale wote ambao wanafahamu kwa namna moja ama nyingine wanadaiwa ushuru na kodi na ada na halmashauri ya jiji la Mwanza kufanya hivyo haraka tena bila kuchelewa. Nimeshawatangazia kwa gari, yamepita kuwakumbusha, lakini mwitikio umekuwa sio mzuri sana. Sasa wasisubiri tukachukua hatua ambazo kwa namna moja au nyingine hazitawafurahisha. Sasa sisi tuko wazi mpaka Jumapili kuwasubiri wao waje kulipa mapato. Upande wa leseni za biashara, maombi ambayo yaliingia kwenye mfumo yalikuwa ni 16,091. Maombi ambayo tuliyaidhinisha kwenye mfumo yalikuwa ni 15,591, na maombi ambayo hayakuidhinishwa yalikuwa ni 43. Kati ya hayo leseni ambazo zimetolewa ni 12,209. Kwa hiyo kwa idadi hiyo kuna watu ama wafanyabiashara 3,310 ambao kimsingi wanapaswa au hawajalipa leseni, lakini pamoja na ushuru wa huduma ambao huwa ni shilingi 36,000, 72,000 na 108,000. Lakini pia kuna wafanyabiashara 685 wao tayari hadi control number wanazo mkononi, lakini hawajalipa. Wasisubiri aidha tuwapeleke mahakamani ama tuwafungie maduka, kwa sababu dhamira ya serikali ilikuwa ni kuwatii sheria bila shuruti. Tumeshatumia njia za kistaarabu, tunafika mwisho wa mwaka hatujafikia malengo, bado kuna watu wanadaiwa fedha nyingi hawajalipa.